Alexa, what's the capital city of Kenya?
The capital of Kenya is Nairobi.
Ikiwa umekuwa ukitizama kipindi chetu cha Tech Gumzo ambapo tumekuwa tukizungumzia masuala yanayosisimua dunia ya kiteknolojia, leo hii sasa tunaye Saruni Maina ambaye ni mwanablog na mwandishi wa masuala ya teknolojia. Leo hii anatufunza mengi kuhusiana na mitandao ya vifaa, yani Internet of Things. Karibu sana.
Asante sana.
Wengi wamekuwa wakijiuliza hii inafanya vipi kazi kwanza?
Okay, so hili ni chombo, so kawaida tunaweza iita speaker, lakini kina intelligence fulani ile kwamba inaweza kuzungumzia we mwenyewe kupitia mtandao. So hiyo intelligence haiko ndani ya speaker yenyewe, lakini inaweza kuconnect kwenye mtandao ili iweze kupata hii information ambayo itakujibu ama pia kukupatia hiyo information. Ndio.
Hebu tuambie manufaa ya teknolojia hii ni yapi kwa ujumla?
Mimi mwenyewe pale nyumbani nina kifaa kama hiki. Sasa pale wakati nimeiprogram, wakati nafika nyumbani niiambie I am home, ile kuiannouncia nimefika nyumbani, inafanya vitu kadhaa kama kuwasha televisheni, kuniekea mziki yenye napenda pale YouTube, na pia inawasha mataa fulani. Kuna venye unaweza incorporate venye tu ulisema tukianza Internet of Things. So si vyombo tu speaker yenye zinaweza fanya mambo kama haya. Unapata pia bulb sasa, there are those we call smart bulbs. So hii inamaanisha pia zenyewe zinaweza connect kwa mtandao ili ziweze kufanya kazi through mtandao. Pia ukiambia asubuhi wakati unaondoka, unaiambia good morning, inakwambia siku itakuwaje. Kama kuna appointments kwa kalenda yako inakusomea, na pia inakwambia traffic kwa barabara iko aje, ndio ujue kama unahitaji kutoka mapema ama unaweza lalalala kidogo. Na tunaelewa pia kuna ile mambo ya privacy ambayo watu wanaogopa sana. What if inanisikiza alafu ipeleke mambo nasema kwingine.
Naambia watu wengine.
Na kumekuwa na kesi kama hizi ambayo inategemea na pia ni nini unaongea pale nyumbani. Hatuwezi expect kitu kama hii ikuwe pale State House. Unaelewa?
Sasa mwelekeo wa teknolojia hii katika miaka ya mbeleni ni upi?
Tunaona maneno kama hii ikielekea sasa kwa vyombo mingi, magari sasa pia unaweza yaongelesha. Televisheni unaweza iongelesha. Tumeona hadi fridge ambazo ziko na display pale ambayo inakuonyesha ni nini iko ndani ya fridge yako. Inakutumia hadi SMS kukwambia maziwa imeisha. So unapata inarahisisha mambo na inafanya pia vitu zinakuwa rahisi sana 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 sana.
Kuna uwezekano wa kifaa hiki kikatumika kwa lugha nyingine kama Kiswahili kwa mfano?
Kwa sasa Kiswahili haiko pale, lakini kampuni zenye zinatengeneza vifaa hivi wanajaribu sana ku incorporate languages kawa zenye zinatumika sana. Unapata hata kupata kifaa kama hiki hapa Kenya sio rahisi vile. So unapata hata kama inaweza tumika na Kifaransa, Kijamani na hizo lugha zingine, bado si zile lugha zenye sisi wa Afrika tunaweza sema tuko comfortable nazo. Ndio.
Naam. Alexa, have a good day.
Same to you.
Maina, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana.